Naibu wa Rais William Ruto afutilia mbali mkutano wa Bungoma kutokana na ghasia za vijana, huku wakazi wa Kisumu wakikimbilia vitambulisho vyao.
Having been appointed the chairperson, the ethics.
Eliud Wabukala aapishwa kuongoza tume ya kupambana na ufisadi nchini akijitia moyo wa kuweza kazi.
We shall proceed to jail on Thursday if there are no solutions. And for us, we are proud to do that.
Na wakuu wa madaktari wana saa za kuhesabu kabla ya kusukumwa gerezani, ila hawajaonyesha dalili za kutetereka. Barabara kabisa mtazamaji, moja kwa moja tuanze na taarifa kuu siku hii ya leo na ule mkutano wa naibu wa rais William Ruto uliotazamiwa kufanywa katika kituo cha mabasi ya usafiri wa umma mjini Bungoma uliahirishwa baada ya makundi ya vijana kuzua rabsha sehemu hiyo. Vijana hao ambao walikuwa na ghadhabu walidai kuwa eneo hilo ni mojawapo ya ngome kuu ya upinzani. Ruto ambaye alitarajiwa kufika na mwenyeji wake Gavana Ken Lusaka alikuwa akiendeleza kampeni kwa wenyeji kuwashinikiza kujiandikisha na kadi za kura. Robert Wanyonyi anaarifu zaidi.
Ndiyo hali ilivyokuwa hii leo katika uwanja wa mabasi wa Bungoma, huku vijana hawa wakitatiza matayarisho ya maafisa wa chama cha Jubilee kumlaki naibu rais William Ruto. Haikueleweka mapema kiini cha vijana hawa kuzua rabsha, lakini waandalizi wa mkutano huo waliwalaumu baadhi ya viongozi wa upinzani kwa kufanya mipango ya kuvuruga ziara hiyo.
Kama wana Bungoma County tumesema ya kwamba Bungoma is not for Jubilee, Bungoma is for NASA na CORD. Na naomba governor wa Bungoma County kama anataka usalama na wana Bungoma atoke Jubilee akuje NASA.
Baadaye vijana hao walitishia kulichoma bango hili la viongozi wa chama cha Jubilee, ila maafisa wa usalama wakazima jaribio hilo.
Mtoto mwenye amerejesti kura inafaa apate kila mwisho wa mwezi shilingi 1000 kwa akaunti yake. Juu tuwezi rejesti kura na tunatoka bure, wanyanya nyumbani wanahangaika bure.
Ya sisi kama wana Bungoma huko tunasema Jubilee kando. Huko sisi kama Bungoma ni NASA. Tuna NASA kina Mudavadi, Raila, yani CORD mzima. Huku kina Ruto, kina Uhuru, huko amchukui, yani unaenda home, yani tumenasa.
Licha ya mkutano huo wa katikati ya mji wa Bungoma kuahirishwa kwa sababu ya kiusalama, naibu wa rais aliendeleza mikutano mingine katika maeneo ya Kanduyi, Bukembe na Madisi, ambapo aliwarai wakaazi kukiunga mkono chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao.
Juzi tulikuwa hapa na rais, tumeanzisha ile barabara kutoka Lwakhakha, ndio hiyo karibu inakaribia Chwele. Hiyo pia tunaweka lami kilomita 35. Ile ingine tulikuja tena kuanzisha juzi kutoka Kapsokwony kule juu mpaka Jepkube, kilomita ingine karibu 40 na kitu. Ama namna gani?
Licha ya mkutano wa chama cha Jubilee kufutiliwa mbali hapa katika mji wa Bungoma kwa sababu ya kiusalama, lakini naibu wa rais na viongozi wengine wa Jubilee wameendeleza mikutano mingine katika kaunti hii, huku wakisema kwamba hayo ni makelele tu ya chura ambayo kamwe hayatazuia ng'ombe kunywa maji katika eneo hili. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika mji wa Bungoma.
Mtazamaji, huku hayo yakijiri sehemu hiyo, idadi ya watu waliosajiliwa kupiga ama kuwa wapiga kura katika eneo la Nyanza bado iko chini ya idadi ambayo waliolengwa. Mshirikishi wa IEBC eneo la Nyanza ya Kati, George Oyugi, amesema huenda viwango vinavyotarajiwa havitaafikiwa iwapo viongozi hawatochukua hatua ya kuhamasisha watu zaidi. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Kiu ya watu kupata vitambulisho ilidhihirishwa kwa milolongo ya watu katika vituo vya huduma jijini Kisumu, ishara tosha labda kuwa hamasisho ya viongozi wa eneo hili kuhusu usajili wa wapiga kura imegonga ndipo.
If you have come to collect your ID, please give us your waiting card.
Lakini kwa wale wanaosimamia usajili katika vituo mbalimbali eneo la Nyanza, idadi ya watu wanaolengwa na wanaojisajili ni kama mbingu na ardhi.
We have managed only to register around 46,000 people out of our target, which is 460,260.
Takwimu hizo wiki moja baada ya mchakato wa kuwasajili wapiga kura kuanza zimewalazimu maafisa wanaosimamia shughuli yenyewe kutoa wito kwa viongozi kukaza kamba katika kuwarai wananchi kujisajili.
Unless the leaders and all the stakeholders come up to assist us in mobilizing people, we may not achieve the targets as required.
Kura ni haki yako na ni haki yangu upige kura.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi eneo hili wakitumia kila mbinu kuwarai wananchi kujisajili. Lakini changamoto ya watu tofauti kusajiliwa kwa nambari moja ya kitambulisho imezua wasiwasi katika kila pembe ya nchi.
We understand that the IEBC registration kits are probably standalone. But when they merge the database, how does this database work?
Shughuli ya kuwasajili wapiga kura sasa imeingia wiki ya pili, IEBC ikiwalenga kuwasajili wapiga kura milioni 6 katika kipindi cha mwezi mmoja. Mashirima Kapombe, KTN News.
Ikiwa imesalia chini ya saa 72 kabla ya madaktari kuwekwa gerezani iwapo hawatokomesha mgomo wao ambao umeingia siku ya 51 hii leo, Wakenya wanaendelea kuelezea mseto wa maoni kuhusu hali ya mambo katika sekta ya afya nchini. Haya yanajiri huku madaktari na mwajiri wao ambaye ni serikali wakiendelea na mapambano yao mitandaoni.
Mapambano kati ya madaktari na serikali sasa yamekamilisha siku 50, matibabu yakilemazwa kote nchini, madaktari nao wakikariri azma yao.
Last week, there was a lot of hype that we were meeting. We actually indeed present ourselves for the meeting, but the government side was only available for 2 days and they never showed up again. So, but I think we are also being tortured.
Ripoti ziliashiria upande wa serikali ulipendekeza asilimia 40 kwa marupurupu na nyongeza ingine ya marupurupu ya mwito wa dharura au emergency call allowance kutoka shilingi 30,000 hadi 66,000. Lakini madaktari wakashikilia mkataba wa maelewano wa mwaka 2013 wanautaka.
We have presented 7 different proposals of how it can be implemented. We are calling Parliament back to work, Senate, commissions for human rights, every single stakeholder. This is not a doctor's problem. This is a public health problem.
Lakini taarifa ya kusukumwa gerezani kwa viongozi wa KMPDU Alhamisi haijapita masikio ya Wakenya.
Wadaktari wasifungwe kwa sababu sisi ndio tunaumia, sisi watu wadogo.
Sasa kuna vile watu wanaweza kubali wengine washikwe warudi kazi.
Sehemu kadhaa nchini kama kaunti ya West Pokot zimekumbwa na uhaba wa madaktari tangu jadi, na sasa tamthilia hiyo inaendelezwa tu na mgomo huu.
We have tried to link with the Ortum Mission, which is very close. We refer our patients to Ortum Mission because there is also partnership between the county government and the Ortum Mission.
Vita kati ya madaktari na serikali pia vimepigwa mitandaoni, hashtagi zikibuniwa kwa pande zote mbili kwa makabiliano, mfano ikiwa lipa kama tenda na CBA for Kenyans upande wa madaktari. Lakini pia mrengo unaodaiwa kuwa wa serikali ukibuni hashtagi za greedy lying doctors na all doctors want is money.
Na wewe daktari, tunajua hata wewe na wewe uko na hospitali pengine ma chemistry ama nini. Usione hizo pesa sasa zimetosha. Kama unaona zimetosha, tuandike wengine.
Iwapo mashauriano hayatafaulu, madaktari watakuwa kwenye njia panda, waende gerezani na kuchagua maafisa washikilizi au wenzao wasalie mgomoni bila viongozi. Mark Namaswa, KTN Leo.
Aliyekuwa kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini Daktari Eliud Wabukala amechukua kiapo na kuanza rasmi hatamu za uwenyekiti katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Akizungumza baada ya shughuli hiyo ambayo iliongozwa na Jaji Mkuu David Maraga, Wabukala alikiri kufahamu fika uzito wa majukumu ambayo yanayomsubiri, ila akaelezea imani kwamba kwa uadilifu na imani kutoka kwa Muumba basi ataukabili ufisadi na vitendo vingine vya ulaji rushwa kikamilifu.
Askofu mstaafu wa kanisa la Kianglikana nchini Dr. Eliud Wabukala amechukua rasmi hatamu za uongozi katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC.
I, Eliud Wabukala Omukekhe.
Kwa kula kiapo mbele ya Jaji Mkuu David Maraga, Wabukala amefanyika mwenyekiti wa sita tangu tume hiyo ibuniwe.
Na ikizingatiwa kibarua kigumu kinachomkodolea macho, Wabukala alikuwa mwepesi kutoa hakikisho la utendakazi wake, ila akatoa rai hii kwa Wakenya.
Let us from today not steal public money. Let us from today not carry out the robbery on the roads in the guise of traffic policing, because all these things are evil before God, so that we can have all the work that we do at EACC will give glory to God, and this work will give honor to the country of Kenya.
Ni wazi kwamba Wabukala anajitosa kwenye bahari iliyosheheni maji chafu ya ufisadi. Lakini kwa mujibu wake Jaji Mkuu, imani katika Maulana, uadilifu na ukakamavu vitamwezesha Wabukala kutekeleza majukumu yake pasi na tatizo lolote.
This is one public office that is increasingly acquiring the ignominy of a curse career. Probably the reason why we need a man of God to prosecute the mission. As a man of faith, I'm sure that you know that the renewal security and the Constitution may offer is nowhere close to the security and comfort that God provides.
Iwapo historia itarejelewa na kuzingatiwa, Wabukala anacho kibarua kigumu, hasa baada ya wenyeviti watano waliomtangulia kung'atuliwa kutoka ofisini baada ya kuonekana kutofurahisha watu fulani katika shughuli nzima ya kupambana na ufisadi. Licha ya hayo, Wabukala ametiwa moyo mbali na mwenyewe kuapa kufanya kila awezalo ili kuleta mabadiliko katika kukabili ufisadi. Shadrack Miti, KTN Leo.
Mtu mmoja ameuawa na wengine wawili kujeruhiwa katika eneo bunge la Marakwet ya Magharibi baada ya mapigano mapya kwenye bonde la Kerio. Mapigano hayo yalidaiwa kuanzishwa na wavamizi kutoka jamii jirani ambao waliiba mifugo ambayo idadi yake bado haijakadiriwa. Wakizungumza katika eneo la Kapsogoma, kaunti ya Elgeyo Marakwet, viongozi wamekashifu vikali vitendo na kuwataka wadau wanaohusika kuwajibika pakubwa.
Haya, wapi ile nichagua kama in charge yenu?
Fanya kazi hapa for a long time. Mambo ya KPR tumeleta 15. Mambo ya police station. Yeah? Police station mpya inajengwa hapa. Inspector General of Police atakuja next month kukuja kufanya ground breaking ya hiyo police station.
Mashule hakuna watoto, hakuna wanafunzi, na KPR hawatachunga mashule. Tunataka KPR waende huko Kerio na askari wa polisi na AP wa kae all our schools kuchunga ili wanafunzi warudi kesho.
So hii ndio kitu moja serikali ningependa watie maanani kuangalia solution, permanent solution.
Wakashoot watu wenye walikuwa wanachunga ng'ombe mpaka watu wakaaji wa hapa wakaenda kwa hiyo vita na wakafanya hiyo vita mpaka mtu mmoja akauawa na mifugo ikachukuliwa.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Tuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia, lakini kwanza napumzika. Pata kamusi ya leo, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Kamusi ya leo inaangazia neno nung'unika. Hii ni ile hali ya kutoridhika au ukosefu wa ridhaa. Mfano katika sentensi, madaktari wanaoendelea na mgomo wao wamenung'unika zaidi baada ya amri iliyotolewa na mahakama ya kusuluhisha migogoro kazini. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa. Wahadhiri kutoka vyuo vikuu vya umma wamekariri kwamba mgomo wa kushinikiza mazungumzo na hatimaye utekelezwaji wa mkataba wa utendakazi na malipo yani CBA utaendelea hadi pawepo na makubaliano.
Chini ya muungano wa UASU, wahadhiri hao wamesema kuwa ingawa wana hiari kuketi kwenye mazungumzo kwa ajili ya kutafuta mwafaka, ni sharti tume ya SRC kwanza iainishe mishahara yao kwa kuzingatia majukumu yao.
By 1988, lecturers were earning more than MPs, members of parliament. But because it was deregistered, by 2002, lecturers were earning much less than their students after they leave college. I want to say that we cannot allow our union to be killed by the government that is not ready to remunerate its workers accordingly. Failure to remunerate the human resource, especially in the university, is going to bring this country down to its knees, because we are the people who develop the human resource required to take over our industry, to industrialize our Kenya. You cannot talk about Vision 2030 if you have no well-trained human resources. What we are saying is that the lecturers are not going to relent on their agitation for better pay, for better remuneration, and for better compensation for the labor they offer in the universities.
We would want negotiations that make sense. The current negotiations that we are being pulled into has firstly no genuine offer. Secondly, there are government departments that should sit on the table because this is a crisis and time is not on our side. SRC and Treasury, they are not represented in that forum. We are too intelligent to allow ourselves to go into a negotiation that will not bear fruit. I wish to state very clearly, therefore, that academic staff will continue withholding labor until our demands are met.
Na shambulizi jingine lilitekelezwa katika kaunti ya Mandera usiku wa kuamkia leo na kupelekea askari mmoja wa akiba kuuawa kwenye nyumba ya naibu wa gavana kaunti ya Mandera Omar Mohamed. Shambulizi hili linakuja wakati kukiwa na agizo la kutotoka nje lililoendelezwa mwezi wa Disemba. Uonayo ni mabaki ya shambulizi lililotokana na ufyatulianaji risasi mjini Mandera kwenye shambulizi jingine lililoripotiwa mapema hii leo. Askari wa akiba aliyekuwa analinda sehemu hii aliuawa kwa kupigwa risasi.
Unajua area iko na curfew, kwa hivyo hatungekuwa na free access ya kumove. Wakati alivamiwa walijilinda yeye pamoja na askari wenzake, wamejidefend, lakini kwa akifanya kazi, bahati mbaya risasi ikampata kichwa.
Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Mandera Frederick Shisia alisema ingawa hakukuwa na wageni wakati wa shambulizi, wanaamini kuwa nyumba hiyo ya kukodisha ya Jabane ndiyo ambayo ilikuwa imelengwa.
Walilipua grenade karibu nne, tatu zilikuwa zinalenga Jabane Lodge, Equity Bank, na moja ilikuwa imewekewa mahali ambapo walikuwa wanakisia ya kwamba askari wataweka mtego.
Afisa aliyeuawa na majangili hao alikuwa akilinda nyumba ya naibu wa gavana Omar Maalim.
Will not tolerate these incidents that have been coming back time and again.
Majangili hao walikuwa na lengo la kuvamia na kuua watu katika nyumba ya malazi ya kukodisha iliyokuwa karibu na makazi ya naibu wa gavana huyo. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Neko chipukizi Jet Takunene amedokeza kwamba atapanda kitengo msimu huu katika mashindano ya pikipiki ya humu nchini. Takunene ambaye ni bingwa katika kitengo cha MX65 atajiunga na kitengo cha MX85 msimu huu na pia atakuwa akisaka ubingwa wa Afrika baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu msimu uliopita.
Chipukizi Jet Takunene alikuwa na msimu wa kufana mwaka wa 2016. Hii ni baada ya yeye kutoa ubingwa wa mbio za pikipiki katika kitengo cha MX65 na pia kushinda mashindano ya Afrika ya Kati katika kitengo hicho. Jet ambaye amekitawala kitengo hicho nchini alimaliza watatu katika mashindano ya Afrika na anadai kwamba ameridhika na yale aliyotimiza.
My 2016 was good. I came first in the Kenya 65 championship, also first in the CAC championship, and third in the MX of Nations, which is all Africa. Yes, so it's been a good season.
Chipukizi huyo ambaye nyota yake inazidi kung'aa amedai kwamba msimu huu atabadili kitengo na kushiriki katika kitengo cha MX85. Jet anadokeza kwamba hakupata upinzani wa kutosha katika kitengo cha MX65.
I want to have more competition, as in the 65 I didn't have so much, so then I can get faster on the 65. It's going to be tough, yes. I've seen their riding, I've ridden with them. They're really good, and I'm looking forward to a good race.
Chipukizi huyo ambaye alimaliza katika nafasi ya tatu katika mashindano ya Afrika mwaka jana anasaka kutoa ubingwa katika mashindano ya mwaka huu.
It's a big challenge, but for 2017 I want to win the FIM of Africa.
Mkondo wa kwanza wa mashindano ya pikipiki utaandaliwa tarehe 29 mwezi Januari katika uwanja wa Jamhuri jijini Nairobi. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Matumaini ya wenyeji Gabon kulinyakua ama kunyakua ubingwa wa dimba la taifa bora barani Afrika, hususan kwa sababu ya wao kuwa waandalizi mwaka huu, yaliambulia patupu baada ya kubanduliwa nje kufuatia sare tasa katika mechi yao ya mwisho katika kundi la A dhidi ya Cameroon. Wakati huo huo, wa Burkinabe waliwaduaza Guinea Bissau mabao 2-0 na kujikatia tiketi ya robo fainali ya michuano hiyo ya AFCON, kando na kutoa nafasi ya kwanza kwenye kundi hilo la A mbele ya Cameroon ambayo pia imefuzu robo fainali. Na mtazamaji, basi kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kama nilivyokuahidi hapo awali, leo tuna mahojiano ambao watakuwa wanaangazia mgomo ambao unaoendelea hivi sasa kutoka kwa wahadhiri ambao walitangaza kwamba wataanza mgomo wao wiki iliyopita, na ni kweli walianza, lakini je, matakwa yao ni kama gani na ni kwa nini inakuwa kwamba wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi na unakuta migomo hii inaanza? Ninao hapa tayari watatuelezea kwenye muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, kupitia KTN News. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.